حسين قد أضحى سيد الجنان، سيد الجنان. اللهم تقبل، اللهم تقبل منا ذا القربان، منا ذا القربان.
Bora. Asalamu alaykum. Vipi hali?
فحسين قد أضحى، فحسين قد أضحى سيد الجنان، سيد.
Mzima inshallah. Khair khair. Tuzungumze kidogo dakika 5 alafu muondoke. Salamu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwanza tunashukuru kupata fursa hii ya kuonana na nyie wazazi na watoto wenu. Sisi tunatoka mjini na bwana huyu nadhani ni mwenyekiti wenu. Tumekutana naye jana, tukazungumza naye na tukakubaliana kwamba tutawatembelea angalau tuone mazingira yenu na mahali ambapo watoto wetu wanasoma. Lakini leo nilimuomba kwamba ni vizuri nitakapokuja nizungumze kidogo na wazazi, na nilikuwa natarajia hasa kwamba lazima watakuwa ni wakina mama, kwa sababu mara nyingi sana ni wepesi kuitikia miito kama hii. Nilitaka kufikisha ujumbe kidogo mbali na haya yalotuleta mengine, kwamba inawezekana kabisa hali yetu ya kimaisha si nzuri, tunapambana na mambo ya maisha, watoto wanasoma shule, wanasoma madrasa, ni mambo yapo haya. Lakini ujumbe mkubwa ambao tunapenda kuufikisha mara kwa mara tunapokutana na walimu wa madrasa, watoto na wazazi, ni kwamba madrasa zetu zinaelekea kufa. Si kama ambavyo nyie mlikuwa watoto mkisoma. Na utaona tatizo jingine ni kwamba walimu wa madrasa za kidini hawana thamani. Wamekuwa ni watu ombaomba, maisha yao magumu sana. Sasa watu wengine hutupigia mfano kwamba sisi, maanake tunaitwa Waswahili, ni watu duni, hatuna mbele, hatuna nyuma, hatuna mipango ya maendeleo. Na ukija katika vituo vyetu vya madrasa ni kama hivi, watoto wanakaa chini, wakirudi nyumbani wametoka madrasa lakini wamechafuka sana. Kwa hivyo tuko namna hiyo. Sasa kutokana na mazingira hayo, mara nyingi sana tukikutana na walimu wa madrasa na wazazi, tunapenda kutoa ujumbe na message kidogo. Kwanza, mbali na kuwa hali zetu si nzuri za kiuchumi, lakini kumthamini mwalimu na kuthamini masomo ya madrasa ni ibada, jambo la muhimu sana. Sisi wenyewe tunahitajia tuhangaike ili tuweze kupata riziki zetu, ni kweli, lakini tuna kasoro nyingine moja, kwamba mara nyingine tunaweza kujikusuri hata mandazi tukauza na kumlipia mtoto tuition, hasa akiwa darasa la 4, bibi shikamo, akiwa darasa la 7, kwa sababu anakwenda kufanya mtihani. Lakini hatuko tayari kujikusuru kwa kuuza mandazi, chapati, miogo tukampa mwalimu wa madrasa. Hili ni tatizo. Kwa hivyo tukubaliane kwamba hata kama tuna shida, lakini anayewalea watoto wetu kiroho ni muhimu sana. Tunakubaliana wazazi? Muhimu sana, kwa sababu wewe ukiwa mtu mzima, si unahitajia mtu mwenye utu, mtoto mwenye utu anaweza kumjali mama yake akasema leo mama hali yake si nzuri, ngoja nimsaidie, ngoja nimtembelee, pengine kumuogesha mama yake, amekuwa mgonjwa mtu mzima. Wale watu wenye utu wanatengenezwa hapa kwenye madrasa. Kama mnataka kuwekeza kule tu kwenye zile elimu nyingine, mjue mtatengeneza watu hawajui mama, hawajui baba, hawajali chochote kwamba walilelewa. Kwa hiyo usidhani kwamba unapoteza. Kwanza unapata thawabu, lakini pia unamtengeneza mtoto wako awe binadamu wa kweli, sio mnyama. Kwa hivyo moja katika maombi makubwa tunayoomba katika vikao kama hivi, pamoja na shida zetu, walimu tusiwatupe. Walimu wamekuwa wanyonge sana, wanyonge kabisa, na unaona hawaachi kufundisha pamoja na kuwa hawana chochote. Sasa mwalimu akiwa ombaomba ni kitu kibaya sana, kitu kibaya kabisa. Si aibu yake, ni aibu yetu sisi tunawazunguka wale walimu. Kwa hivyo tugawane kile kidogo tunachokipata huku na kule, tuhakikishe mwalimu wetu hana tabu. Niliwahi mwaka 1989 Niliwahi kwenda Rufiji nikakaa kwenye shughuli za kidini mwezi mmoja, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Ni muda kidogo mrefu, lakini katika vitu nilivyoviona nikavipenda na nikashangazwa. Mwalimu halipwi mshahara, lakini watoto wakija madrasa, huyu ana kapu la muogo kapewa toka nyumbani na mzazi wake, huyu ana kapu sijui la nini, huyu ana mfuko sijui wa kitu fulani. Kwa hiyo mwalimu hana shida, kwa sababu mzazi anathamini kwamba muogo wangu nilovuna huu, hii miwili inaenda kwa mwalimu. Kwa hiyo wale walimu wana heshima, hawana tabu yoyote, hawana shida ya chakula. Sasa heshima ya dini yetu itatokana na heshima kwa wale wanaosimamia dini. Yaani ukiona watu hawaheshimu viongozi wa dini zao, ujue ile dini yao haina thamani kwao. Kwa hivyo ndugu zangu, hasa wazazi, narudia kusema kwamba najua hali zetu za kimaisha, lakini tizama, si mnaona wenzetu vile wanajipanga? Si mnaona wenzetu wakiamua kuwapeleka watoto wao kusoma nursery schools au kusoma zile wanaita Sunday schools? Si unaona wanasoma mahali pazuri, pamependeza, wenyewe wamependeza. Sasa sisi tutakuwa wanyonge mpaka lini? Kwa hivyo tutashirikiana, na pengine Mungu atajalia mara nyingine tutawatembelea. Sisi tutaendelea kuzungumza na mwenyekiti wenu, na nimeona hapa hata baadhi ya vijana wanasoma msahafu, na hili vile vile nitampa mwenyekiti wenu baadhi ya misahafu. Tutaangalia na baadhi ya juzuu, kwa sababu wengi hao wanasoma majuzuu na mengine ambayo tutazungumza na muhusika. Lakini ningekuombeni sana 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 kwamba zile shilingi mbili zako unazozipata, chukua hata senti 50 itenge kwa ajili ya mwalimu. Utapata thawabu na Mwenyezi Mungu atatia baraka kwenye nyumba yako, lakini na vile vile utasaidia huyu mwanao kukua vizuri, kesho akutunze vizuri. Huo ndio ujumbe ambao tulitaka kufikisha. Lakini mwisho, wakina mama na nyie, pamoja na majukumu yenu, someni. Na nimeambiwa hapa mnasoma, niliuliza nasoma akina mama, nikaambiwa wanasoma. Nahimiza tu kwamba mjitahidi, kwa sababu moja katika matatizo makubwa Waislamu sasa hivi hawajui dini yao, hawajui kuswali, hawajui ibada. Dini imekuwa mpya na ngeni kwetu sisi wenyewe Waislamu. Kwa hivyo ukiwataka watu wazima Waislamu wote wachukue udhu mbele ya macho ya mahakimu, wasali, wafanye, utagundua kwamba wachache tu ndio wanajua kuswali, sio? Sasa jamani, tutaulizwa, hawa walimu wapo? Mwalimu atasema mimi nilikuwa madrasa hawakuja. Kwa hiyo tujue sala yetu, tujue tohara yetu. Tena mwanamke katika Uislamu ni muhimu sana kujua tohara yake. Hivi vitu ni muhimu tuvifahamu ili tuishi maisha ya Kiislamu. Mungu atatia baraka katika maisha yetu, atatutia taufiki inshallah. Haya ndio machache nilitaka kuyafikisha, na Mungu akijalia tutawatembeleeni tena. Kama kutakuwa na ujumbe mwingine wowote, tutakuwa tunawasiliana na mwenyekiti wenu. Asanteni sana, walhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru bwana mwenyekiti. Asante sana.